Amen, amen. Karibu katika sehemu nyingine ya somo letu, ombeni mtapewa. Bado ninasisitiza kwa kuwa ndivyo ilivyo, ya kwamba ukiomba kupewa ni lazima. Unasemaje kupewa ni lazima? Uhakika wangu unatokana na alichokisema Mungu, hautokani na mawazo yangu wala ulimwengu unasema nini, kwa sababu hatuishi kwa kile tunachokiona duniani, kwa kusikia maneno ya watu. Tunaishi kwa kile alichokisema Mungu. Alichokitamka Mungu ndicho ambacho tunakiishi, ndicho ambacho ni cha kwetu. Kwa hiyo hata watu wote waseme ya kwamba ukiomba unaweza usipewe, mimi nitabaki na kile alichokisema Mungu, kwamba nikiomba ninapewa, kwa sababu ni neno alilolisema Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotawala kila kitu. Sasa watu wengi wako tayari kuweka neno la Mungu pembeni ili kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine, ili anapokaa na watu waonekana ya kwamba yeye yuko ni sehemu ya watu, kwamba watu wakisema hali ya maisha imekuwa ngumu, ya mtu anajua neno kabisa kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Lakini anaona kuliko niseme hilo, nikisema hilo watu watanionaje? Nikitamka hilo watu watanifikiriaje? Wataona kama ninajidai sana, wataona kama ninamjua Mungu sana. Kwa hiyo acha tu niseme ili tu siku iishe. Come on, wewe sio Mkristo, wewe humwamini Bwana Yesu. Unaweza kuwa ni tapeli wa kiroho. Hauwezi ukamkana Mungu mbele ya watu. Bwana Yesu mwenyewe anasema, atakayenikana au atakayenionea aibu mbele ya ulimwengu huu, mbele ya Baba yangu, na mimi nitamkana, na mimi nitamuonea aibu. Sasa hebu anza tu kufikiria kwamba Bwana Yesu anakukana mbele ya Mungu. Sikujui. Kwa nini na wewe ulimkana mbele ya watu? Amen. Kwa hiyo tunaishi na kuenenda sawasawa na neno la Mungu, sio sawasawa na akili zetu, sio sawasawa na mawazo yetu, sio sawasawa na mipango yetu. Mungu yeye kasemaje? Unajua watu wanasema hivi na hivi. Okay, hao ni watu. Yule aliyewaumba hao watu yeye anasemaje? Kwa sababu kuna muumbaji. Huyu aliyeumba anasemaje? Sasa wewe utamwamini aliyeumba au unamwamini yule aliyeumbwa ambaye hana uwezo? Kwa hiyo neno la Mungu likishaniambia kwamba nikiomba ninapewa, hata aje malaika aniambia kwamba ukiomba unaweza usipewe, nitamkatalia. In fact naweza nikamuita ni shetani, kwa sababu atakuwa amenidanganya, amezungumza uongo. Neno halisemi hivyo. Amen. Twende kitabu cha Yakobo mlango wa 4. Tuangalie kitu kizuri pale. Yakobo mlango wa 4. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3 tu. Amen. Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nasoma kwenye Biblia ya Kiswahili ya Neno. Inasema hivi: ni kitu gani kinachosababisha mapigano na ugomvi miongoni mwenu? Je, haya hayatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu? Mnatamani lakini hampati, kwa hivyo mwaua. Mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hiyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Mmepungukiwa kwa sababu hamuombi Mungu. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, mpate kuvitumia hivyo mtakavyovipata kwa tamaa zenu. Haleluya. Anasema mnatamani lakini hampati kwa sababu hamuombi. Amen. Mmepungukiwa kwa sababu hamumuombi Mungu. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu ukiomba utapewa, hautakuwa na upungufu tena. Sasa ngoja tuanzie mstari wa kwanza. Anasema hivi: ni kitu gani kinachosababisha mapigano na ugomvi miongoni mwenu? Je, haya hayatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu? Iko hivi, kuna watu ambao badala ya kuomba wanaumia kwa wengine kuwa navyo. Hiyo ni roho ya shetani. Oh, hiyo ni roho ya shetani. Kama mtu anapata kitu, kama mtu anafanikiwa, kama mtu mambo yake anakwenda vizuri, alafu wewe unaumia, wewe unateseka, wewe hutaki, unakuwa na wivu, unamwazia mabaya, unamnenea mabaya, basi wewe una roho ya shetani. Yeah. Sio nadhani una roho ya shetani, ni una roho ya shetani. Amen. Ndani mwako kuna umia, kuna ugomvi, kuna mapigano, hutulii, huhangaiki. Unahangaika, hutulii. Ni kwa sababu ya tamaa iliyoko ndani yako. Tamaa ya kwanza ambayo inakusumbua ni tamaa ya kuona wengine hawapati, wengine hawafanikiwi, wengine hawana. Ni tamaa ya kuona kwamba wewe peke yako ndio unacho. Na kwa sababu una hii tamaa, unajua kinachofanyika ni nini? Mstari wa pili nasema mnatamani lakini hampati. Huwezi kupata. Huwezi kuwa na maisha mazuri wakati ndani yako kuna mapigano na ugomvi wengine wanapokuwa navyo. Wewe unatamani tu kusikia habari mbaya kuhusiana na wengine. Amekosa kazi, amefukuzwa kwenye ndoa, mambo mabaya, amepoteza zile mali, amepata ajali, vitu hivi na hivi, kazi zake zimekufa, biashara yake imekufa. Wewe unatamani uwe navyo hivyo, kwa hiyo utamani kuona fulani anavyo. Kwa hiyo ule uchungu, ule ugomvi, yale mapigano yanayoendelea ndani mwako yanasababisha na wewe hupati unayoyahitaji. Amen. Kwa sababu ya roho ya ushetani inayokaa ndani yako. Si ajabu, na hii ipo sana. Mkristo tena mwingine anajiita kabisa mimi nimeokoka, lakini hapendi kuona wengine wanafanikiwa. Yeye ndio wa kwanza kumsema vibaya mtu mwenzake aliyefanikiwa. Yupo radhi aamke saa 9 za usiku aingie kwenye maombi kuharibu biashara ya fulani, kumfukuzisha fulani, kumgombanisha fulani. Hayo maombi ya kijinga huwa hayajibiwi. Amen. Kama wewe huna, Biblia iko wazi, ni kwa sababu hauombi. Sasa cha kwanza, unapoomba hakikisha huna hii roho ya shetani ya tamaa ambayo inakufanya utamani vya watu wengine. Unajua kuna kupenda alafu kuna kutamani. Ukisema umependa kitu cha mtu ni kwa sababu umeona ni kizuri na wewe unapenda uwe nacho. Sasa ukifanya maombi kutokana na kile unachokipenda, unasema ya, nimeona fulani ana nguo fulani nzuri, nimeipenda, nitanunua kama hiyo. Ni kwa sababu umeipenda.
Mwenye tamaa ataona fulani ana nguo nzuri, alafu atajiwaza yeye hana. Atamuona yule kama yule fulani amenunua kwa ajili ya kumuonyesha kwamba ana hela, na yeye atataka awe na kama hiyo. Nia sio kwa sababu ameipenda, ni kwa sababu fulani anayo. Amen. Hiyo ni tamaa ambayo ni roho ya shetani. Sasa nikuhakikishie kitu kimoja, hautakaa uipate kama una roho na chuki za namna hiyo, kama hayo mapigano na magomvi yako ndani mwako kwa ajili ya watu wengine kufanikiwa huko na vitu vizuri, hautakaa upate. Amen. Mstari wa pili unasema mwatamani lakini hampati, kwa hiyo mwaua. Mtu wa namna hii yuko tayari kufanya uovu wowote kusudi kwamba apate kile anachohitaji, ikiwezekana kuiba. Amen. Ndo utasikia fulani ni mdokozi, alafu anasema ameokoka, anasema yeye ni mlokole. Fulani usimwazime kitu, anasema ni mlokole lakini ni tapeli. Mpe kitu uone kama atakurudishia. Anakuja anakukopa afu akurudishie. Amen. Kwa nini? Anafanya vile kwa sababu ya tamaa ya kitu fulani, na hiyo tamaa ina chuki ndani yake. Anataka kuwa na kitu fulani kama fulani. Kwa nini fulani awe nacho? Kwa hiyo hawezi kupata, na ili alazimishe kupata inabidi atoke nje ya neno la Mungu, nje ya mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu, akafanye chochote kile ili aweze kupata. Anasema mnatamani lakini hampati, kwa hivyo mwaua. Mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hivyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Mmepungukiwa kwa sababu hamumuombi Mungu. Ulishawahi kuonaga mtu anafanya maombi ili apate kitu kwa ajili ya kitu fulani? Sasa japo ishaanza kuongea mstari unaofuata watatu, lakini haina shida. Ukishakuwa na tamaa wala usiombe, usijisumbue. Hupati. Huo ni uhakika. Sasa ngoja nimalizie na huu mstari mwingine hapa, alafu niongee kwa ujumla yote. Mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mnavyotaka kwa tamaa zenu. Kama unaomba kitu kwa sababu fulani anacho na mimi niwe nacho, ili fulani anikome au ili fulani naye ajue na mimi ninacho, huwezi kupata. Uzuri ni huu, Mungu anajua nia ya moyo wako. Anasema hampati kwa sababu mnataka mvitumie vibaya. Unataka ukamkomoe mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, huwezi kupata. Unajidanganya. Mawazo yako ni mabaya, mipango yako ni mibaya, maombi yako yanaendeshwa na tamaa na mapigano na ugomvi unaoendelea ndani mwako kwa sababu ya chuki ulionayo dhidi ya wengine. Hutaki kuona wamefanikiwa, hutaki kuona maendeleo yao, na ndio maana unawasema na kuwazungumzia vibaya. Amefanya kitu kizuri, utatafuta tu namna ya kuvuruga na kuongea vibaya kuhusiana na huyo mtu. Alafu wewe unataka ukamwombe Mungu yule yule ambaye amembariki fulani akubariki na wewe, wakati wewe umeshamsema vibaya yule aliyebarikiwa. Huyo Mungu sio mjinga. Huyo Mungu sio kipofu wala si kiziwi. Anaona na anakusikia Na yupo na wewe kila unapokwenda. Na Mungu yeye mwenyewe yupo kila mahali utakapokuwa. Kwa chochote unachofanya na kuzungumza anaona. Amen. Okay. Kwa kuna misemo ya zamani sana, sijui kama mpaka sasa hivi ipo. Hasa watu ambao wamempokea Kristo, watu ambao wanajiita wameokoka, watu wanajiita walokole, ndo walikuwa wana hii misemo. Wanaona magari mazuri, wanakuambia ni majeneza yanayotembea. Alafu siku unamuomba Mungu akupe gari, akupi. Kwa sababu kile ambacho Mungu amekiumba wewe mwenyewe unakiita tayari ni jeneza, hawezi kukupa. Unatamka mabaya alafu unaomba Mungu akupe, hakupi. Na hata ukipambana kuja kupata, utaenda kupata kibovu kilichochoka na kitakusumbua mpaka kife, kwa sababu ni jeneza tayari. Amen. Narudi kwenye point. Ukiwa na hitaji, kama hauombi huwezi kupata. Anasema hampati kwa sababu hamuombi. Hamumuombi Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu anakupa ukiomba. Amen. Lakini lazima uombe ili upate. Kwa hiyo usije ukalalamika kwamba huna hiki na hiki na hiki kama hauombi. Na kabla hujaomba jikague mwenyewe kwamba ninaomba kwa sababu ya tamaa, kwa sababu nimemwona fulani anacho, ama kwa sababu kweli nahitaji, ama kweli nakipenda hichi kitu. Nimesema hivi, kupenda kitu cha mtu sio mbaya. Mbaya ni pale ambapo unakitamani, kwa sababu tamaa inakuja kwa sababu wewe hujapenda yule mtu kuwa nacho. Tamaa inakuja kwa sababu wewe nao unataka uwe nacho ili na yule mtu ajue kwamba unacho na watu wajue kwamba unacho. Amen. Tamaa hii sio upendo. Mtu akiwa nacho alafu kakipenda na wewe ukataka kuwa nacho, unakipata. Kwa sababu mwenye tamaa ni mtu mwenye chuki. Mwenye tamaa ni mtu asiyetaka kuona wengine wanavyo, anataka tu aonekane yeye anavyo. Sasa tofauti na mwenye upendo. Mwenye upendo anaona fulani amenunua gari fulani zuri. Mbona hili gari la namna hii na mimi napenda niwe na namna hii. Hachukii yule mtu kuwa na hilo gari. Anafurahia kwamba yule mtu anao gari. Anaona wao, na mimi nimepata wazo, kumbe na mimi na gari la namna hii ni zuri pia kwangu, linanifaa mimi na familia yangu. Hachukii. Haanzi kumsema vibaya, fulani amenunua gari, najua ile pesa ni ya mkopo, fulani sijui anaichi. No. Anaweza akamzungumzia yeye, anasema fulani amenunua gari zuri na mimi napenda niwe kama lile. Ile gari nimeona ni nzuri sana, inanifaa na mimi. Haendi kuzungumza mabaya kuhusiana na huyo fulani. Amen. Kwa hiyo kama wewe unaomba kitu kwa sababu hauhitaji, ila ni kwa sababu tuna tamaa, hauwezi kupata. Na kama kuna vitu unahitaji na hauna, usilalamike kwa nini hauna. Ni kwa sababu hujaomba. Hauwezi kupata kama hujaomba. Kwa hiyo jikague moyoni mwako. Unaomba kwa sababu una tamaa au unaomba kwa sababu unapenda? Sasa wale wenye tamaa, ngoja niwasaidie. Kuwa wazi. Piga magoti. Mwambie Mungu, ninaomba uniondolee hii roho chafu ya shetani ya tamaa. Inanifanya ninachukia watu, inanifanya kwamba ninakuwa ninataka vitu vya watu na mimi niwe navyo, lakini kiukweli ni tamaa, ninavitamani hivi vitu. Sio kwamba ninapenda kuwa navyo, ninatamani kwa sababu ninachukia wao wanafanikiwa. Amen. Mwambie Mungu, alafu atakuondolea hiyo roho chafu ya shetani. Alafu sasa utajikuta tena utamani vile vitu vya hao watu. Na kama kuna mahali umepungukiwa, utakuwa unaomba, nasema unaomba kivyako sawa sawa na mahitaji yako wewe mwenyewe. Na kuhakikishie utakuwa na furaha siku zote na amani. Utakuwa na maisha ya raha sana. Husumbuani na mtu, Huhangaishwi na mtu wala huhangaiki na mtu. Amen. Kumbuka, kama hauna ni kwa sababu hujaomba. Ukiomba unapewa. Na kama umeomba na bado hauna, subiri, kinakuja. Mungu ana tarehe ya kila kitu, ana muda ambao ameweka kwa ajili ya kila kitu. Ameshalishughulikia jambo lako, linakuja. Kaa, tulia, acha mahangaiko. Acha kulalamika, kumwambia Mungu, mbona sasa sioni, tangu nimeomba ni mwezi, ni miezi, mbona sioni? Linakuja. Mungu atishiwi na muda. Amen. Na Mungu hapangiwi muda. Anajua kila kitu na anajua kipi ambacho ni cha haraka. Wewe muamini yeye. Acha kuamini watu, acha kuangalia saa, acha kuangalia kalenda. Amen. Kwa hiyo unaweza kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jambo fulani nililokuomba, ninaamini nimelipokea, ninaamini ya kwamba ninalo. Amen. Dumu katika hilo, simama katika hilo, hicho kitu kitatokea. Tukutane sehemu nyingine inayofuata. Udumu katika afya na kuzidi kutajirika. Amen.